Wiki ya mitindo ya mavazi ya couture imefana sana mjini Paris licha ya vurugu pamoja na maandamano yaliyoikumba Ufaransa wiki hii. Wanamitindo kutoka maeneo mbali mbali duniani wameonyesha ubunifu wao, huku pia wapenzi wa mitindo wakifurahia kile wanachokiona kwenye maonyesho ya makampuni pamoja na wabunifu tofauti tofauti. Katika onyesho lake la msimu huu, mbunifu wa Dior, ninamzungumzia Maria Grazia Chiuri, alijikita katika mitindo ambayo mara nyingi huhusishwa na mtindo wa haute couture na kuonyesha safu ya nguo nyembamba na kofia zenye rangi tofauti zikiwa zina muonekano wa mbali na rangi za dhahabu na fedha. Onyesho hili basi lilifungua siku ya kwanza ya wiki ya haute couture mjini Paris, likiwavutia umma wa watu, wapiga picha na watu mashuhuri kwenye lango la jumba la makumbusho la Rodin. Mkurugenzi wa ubunifu wa kampuni ya Chanel, huyu si mwingine anaitwa Virginie Viard, alichagua eneo la ukingo wa kulia wa mto Seine kwa ajili ya onyesho lake hili, mazingira ambayo yaliongeza upepo kwa wanamitindo wake maridadi. Wanamitindo walitembea pembeni ya mawe yaliyopambwa karibu na mto, wakionyesha suti za kuvutia zilizorembeshwa kwa michoro ya maua ya majira ya vuli, huku watalii pia wakiwa kwenye boti za kitalii wakitazama onyesho hili. Mwanamitindo Stephanie Roland alitoa heshima maalum kwa mwimbaji mashuhuri wa opera Maria Callas aliyezaliwa miaka 100 iliyopita. Kwa mitindo yake alitengeneza mandhari ya jioni ya mwaka 1958 wakati dunia nzima ilipojitokeza kuangalia tamasha la mitindo, huku akishirikiana na Muitaliano maarufu soprano. Roland anasema kwamba ulikuwa ni usiku wa kuvutia zaidi na wa kifahari kuwahi kutokea.
Inspiration is Maria Callas.
Msukumo ni Maria Callas, ni kumbukumbu ya miaka 100 ya kuzaliwa kwake, na ni ngumu kumwakilisha Maria Callas, ni wajibu. Kwa hiyo nilitaka sana kutizama tabia yake, nguvu zake, uke na usikivu. Ilibidi apigane sana, kwa hivyo ilibidi awe na nguvu.
Through her strength, the femininity and the sensitivity. She had to fight a lot.
Mwana mitindo Giambattista Valli alionyesha makao makuu ya ofisi yake mjini Paris, ikiwa ni hatua chache tu kutoka ukumbi maarufu wa opera na bale wa Opera Garnier. Valli alitumia ofisi zake kuonyesha mitindo yake mipya ya majira ya baridi mwaka 2023-2024. Alisema kwamba mkusanyiko wa mitindo yake ya majira ya baridi umekuwa njia ya kuangalia shughuli zake siku za nyuma. Kwa nini alianza kufanya kazi hii? Kwa nini aliichagua Paris? Na nini maana ya couture?
Flowers and gardens is my obsession, but in this case it was much more about
Maua na bustani ni kitu ninachopenda sana, lakini katika mitindo hii ilikuwa zaidi kuhusu rangi nyeusi na nyeupe. Karibu michoro yote ni rangi nyeusi na nyeupe, au picha hizi ambazo ni nyeusi na nyeupe. Kwa hivyo nilipenda wazo hili na ilikuwa karibu nisahau kuhusu rangi. Ninapenda wazo hili.
This pink, but it's like powdery pink, almost like something like part of the skin of a woman or something. Well, I loved this idea.
Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.